Nam, ni matumaini yangu haujambo mtazamaji wa Azam TV kuendelea kuitazama Azam Sports 1. Muda huu tayari ni saa 3 usiku, tunakutana hapa kuweza kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika Mshikemshike Viwanjani. Utakuwa nami Akida Kilango, lakini sitakuwa peke yangu hapa, nitakuwa na wachambuzi, nitakuwa naye Salama Bitingale, lakini pia nitakuwa na Leonard Musikula. Leo ikiwa tunasherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanzania, na uzuri ni kwamba pale Zanzibar muda huu tunapozungumza kuna mtu mmoja anaitwa Habibu Mbaruku, yeye ameenda dukani kwa Mangi na ameweza kununua mahitaji ya nyumbani, lakini kwa mtu aliyepo Mwananyamala Dar es Salaam, yeye anakwenda kwa Mpemba na kununua chipsi. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kwamba mambo yamebalance, kwamba Tanga, kwamba Zanzibar kuna mtu ameenda kwa Mangi kununua mahitaji ya nyumbani, lakini huyu tumshauri kwamba download application ya Sarafu kuweza kusaidia mambo yaende, lakini aliyepo Arusha yeye ameenda kwa Mpemba na kununua chipsi.
Mambo ya balance. Kuna ya huku bara kuna kwa Mpemba.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani muungano wetu naam,
Hapo hivyo Wapemba wana siri gani na chips? Wapemba wana siri gani kutengeneza chips nzuri sana?
mafundi katika hilo. Ni wanafundi kweli katika hilo. Vipi sikukuu imeendaje kwa upande wenu?
Kwa upande wangu imeenda vizuri na mshukuru Mungu na mambo yalikuwa mazuri.
Sawa sawa, Msikula wewe kwa kuwa hujaenda kula chips kwa Wapemba, tulia hivyo hivyo. Na moja kwa moja tukianza kutazama yale ambayo tumekuandalia siku ya leo katika Mshikemshike Viwanjani, wananchi Yanga watakabiliana na wagosi wa kaya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho saa 12 jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amekiri kukabiliwa na mechi ngumu dhidi ya Coastal Union, timu ambayo ameisifu kuwa na uwezo mzuri wa kujilinda na kushambulia kwa kujibu.
See what happened. Tomorrow we'll have a tough game, as always, and we'll try to do our best. Doesn't matter what happened before or the last game.
Tutaona kitakachotokea kesho.
I say always football is about the present, and we are hungry to get 3 points because for us it's very important, and we know we play
Tutakuwa na mchezo mgumu kama ilivyo kawaida, na tutajaribu kufanya kila kilicho bora bila kujali kilichotokea katika mchezo wa mwisho. Nasema mara zote, mpira wa miguu ni wakati uliopo.
we defending very well, and we'll see tomorrow.
Tuna njaa ya alama tatu kwa sababu kwetu ni muhimu sana.
Try to do our best to be in the top, defending very well, and we'll see tomorrow.
Tunajua tutacheza na timu ngumu, wanalinda vizuri sana. Tutaona kesho, tutafanya kila linalowezekana ili kuendelea kuwa kileleni.
Try to do our best to be. I no complain when the team comes and play with the low, low, low block, because it's football, it's everything is inside the rules, no problem.
Silalamiki pale timu inapokuja kwa kujilinda, kwa sababu ni mpira, ni jambo ambalo lipo kwenye mbinu, hakuna tatizo. Ni juu yetu kujaribu kufungua mfumo wa kujilinda.
It's up to us to try to broke this system, defensive system.
Siku zote nasema ni kuwa makini, wavumilivu na kujaribu kufunga ili kufungua mchezo.
But always I say is to be clear in the mind, quiet, patient, and try to score for open the game.
Haijatuathiri chochote kukosa matokeo katika mchezo uliopita. Watu wako vizuri kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union. Niseme ni muhimu sana kwa sababu tupo katika mbio za kuwania ubingwa, kwa hiyo tutajitahidi mchezo unaofuata tupate matokeo ya ushindi, itakuwa ni muhimu sana kwetu. Na huwezi kuchukua ubingwa bila kukutana na timu ngumu na kuzifunga. Coastal tupo katika ubora na sisi saizi tupo katika kukimbizia ubingwa. Kwa hiyo ubora wa Coast ndo challenge kubwa sisi kwenda kufuata ubingwa. Kwa hiyo tunaweza kupata ubingwa, tunaweza kushinda dhidi yao. Tunawaomba jitokeze kwa wingi kwa sababu ni mchezo muhimu sana. Tokea mchezo uliopita tulikuwa na matokeo ya ushindi, kwa hiyo support yao katika mchezo wetu wa kesho itatupa nguvu kufanya vizuri.
Mara baada ya kuangazia Young Africans wanazungumza lipi kuelekea mchezo huo, tuwageukie sasa wagosi wa kaya ya Coastal Union. Kwa upande wa kocha mkuu wa Coastal Union David Ouma amesema kesho atacheza dhidi ya Yanga, timu ambayo amemwagia sifa kwamba ni bora na imekamilika kila sehemu. Hata hivyo, Ouma amesisitiza kwamba wataingia kupambana kuwania alama tatu dhidi ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC.
Tunapatana na Yanga ambalo tunasema kwa lugha ya Kimombo ni complete team. Ukisikiza complete team unaambiwanga katika coaching kuna vipengele viwili. Efficiency. Efficiency ni team, passing zao, movements zao ziko sambamba, ziko sawa, wanaelewa, wanajijua kutumia kiwanja vyema. Hiyo ndio la kwanza na kueleza. La pili, sasa hivi Yanga walimalizana na hayo katika inasema lugha ya team building. Yanga sasa wanazungumzia ni jinsi ambavyo watakuwa effective. Effectiveness tunazungumzia individual brilliance ya wachezaji katika team. So hilo ndo timu ambalo tunafesiana nao kesho. Tunafesiana na timu ambayo iko complete, timu ambayo iko na ile individual brilliance kwa quality, kwa sababu ya ukamilifu ya football actions, kama ni shooting, kama ni set piece, kama ni corner. Hilo ndo timu ambalo tunafesiana nalo. Lakini kwa hayo yote Pia sisi kama Coastal Union kuna jinsi ambavyo tumejifundisha, kuna jinsi ambavyo muundo wetu wa mchezo umezidi ukinawiri. Kwa hivyo kwa haya ambalo tunakumbana nalo kesho katika Yanga, tutajaribu kutafuta mbinu ambalo na uwezo wetu itatupea nafasi bora katika hili mechi.
Tumejiandaa vyema, walimu wametuandaa vizuri, na kikubwa ambacho mwalimu wetu anakiongeza siku baada ya siku ni mental strength, yaani kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kinawezekana watu mkiwa mnajituma. Kwa hiyo pia nimpongeze mwalimu, timu yetu sasa hivi iko vizuri, tumejiandaa vizuri kujiandaa mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans kwa ajili ya kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mechi za aina hii ndio mechi ambazo zinamtambulisha mtu, na kama alivyosema mwalimu hapa, tunacheza na Yanga ambayo imekamilika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaongezeka, kwa sababu Coast ni timu ambayo iko njiani sasa kurudisha makali yake. Kwa hiyo mchezo wa kesho utatusaidia sana kujua tunakwenda wapi katika stage ambazo tunataka kwenda. Kwa hiyo tunacheza na Yanga ambao ni kipimo kizuri sana kwetu kwa namna ambavyo sisi tunahitaji kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutajua sasa tuko wapi na tunaelekea wapi.
Na mara baada ya kuwasikiliza makocha kutoka timu zote mbili, Young Africans pamoja na Coastal Union, lakini pia wachezaji kutoka katika timu zote mbili, narejesha mjadala hapa studio sasa ili wachambuzi wangu waweze kunieleza kwamba wanautazama vipi mchezo huo. Nikianza na Salamangale. Kwanza kabla ya yote, kwanza nimsalimie Leonard Musikula. Kwema?
Kwema, tuko vizuri.
Uko vizuri kabisa? Uko vizuri eh? Sawa basi, shikilia hapo hapo. Nije kwako Salamangale. Kwanza kabisa tukianza kutazama mchezo wenyewe, Coastal Young Africans dhidi ya Coastal Union, haujawahi kuwa mchezo rahisi.
Haujawahi kuwa mchezo rahisi, lakini mara zote inavyokuwa katika uwanja wa Mkwakwani. Lakini kwa hapa Dar es Salaam imekuwa kidogo mambo yanaenda vizuri kwa upande wa Yanga. Na nadhani trending ya Yanga kwenye aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakipata, fomu ya wachezaji wake, lakini pia uwezo wa mwalimu kutega mitego yake kimbinu kwa maana kiufundi umekuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho Coast chini ya David Ouma wanapata picha kipindi kigumu pasi na shaka, na pia ukilinganisha kwenye mchezo uliopita ambao Yanga alikuwa ugenini nyumbani kwa JKT Tanzania hakupata alama tatu. Kwa hiyo ni moja ya mchezo mgumu sana, lakini kwenye huo mtazamo pia utarejea kwenye vile ambavyo wamevizungumza pande zote mbili, haswa ama hususan kwa upande wa Coastal Union, ili uweze kufaidika na kunufaika ama kupata angalau alama moja kwa mechi dhidi ya Yanga, kwanza lazima ufanye kazi mara tatu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya pengine kabla ya kukutana na Yanga. Lakini pili ni kwa namna gani ambavyo unatakiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu katika eneo lako la kujilinda. Lakini tatu, watakiwa kuwa na uwezo wa kuwa katili mno katika eneo lako la kushambulia ili uweze ku apply ama kutumia ile nafasi moja goli moja, kwa sababu mechi dhidi ya Yanga inawezekana isikupe nafasi ya kupata nafasi nyingi sana au kutengeneza nafasi nyingi ambazo ukachagua kwamba nitatumia itakayokuja, nitatumia itakayokuja. Kwenye mechi dhidi ya Yanga inawezekana hilo tukio lisijitokeze kutokana na system ya Yanga kiulinzi, lakini pia pale ambapo wanakuwa na mpira wamekuwa wakiitumia.
Tukitazama sasa kwa mfano katika mchezo huu ambao tunauona hapo Salamangale, ukiangalia aina ya goli la kwanza ile ambalo Coastal Union walifunga, lakini hata aina ya goli la pili walifunga, ni magoli ambayo yanaonyesha kwamba safu yao ya ushambuliaji ilikuwa ina njaa katika mchezo husika. Unaiona njaa hiyo ikiendelea katika mchezo dhidi ya Young Africans ambao ni mchezo wa kujiuza kwa wachezaji wa Coastal Union.
Always iko hivyo kwenye timu yote ile, kama ina mshambuliaji na yupo active kwa maana anacheza, lazima awe na hamu ya kutaka kufunga. Lakini mechi dhidi ya Yanga sio tu washambuliaji wa Coastal Union wanatamani kufunga, unatamani kufunga ama utafunga dhidi ya Yanga. Maana hiyo pia ni credit nyingine ambayo unaipata kwenye msimu ama kwenye ligi, kucheza na timu ambayo ina sifa kwenda kwa bingwa bingwa mtetezi na ukamfunga, kuhakikisha kwamba unampa tabu pengine kupata alama tatu dhidi ya timu yako. Kwa hiyo jambo la kufunga jambo moja, utaangalia namna gani ambavyo wamekuwa wakipitia kipindi kigumu, kina Ngushi, yule Bakari na wengine wote ambao wamekuwa wakipata nafasi katika eneo la ushambuliaji kwa upande wa Coast. Kitu pekee ambacho nakiangalia ni katika eneo la utengenezaji wa nafasi. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa mwalimu Ouma akiwa bench ama akiwaweka ama akiwaanzishia nje, wakati mwingine Ibrahim Ajib, lakini pia Lucas Kikoti ni miongoni mwa wachezaji ambao nasema ni wazoefu na wakomavu kwenye ligi, na pasi na shaka utatamani kuona wachezaji kama wakipata nafasi kuonyesha kile ambacho wako nacho, lakini pia kudhihirisha kwamba bado wapo katika ile track nzuri ya kuendelea kupambana, kuonyesha utofauti mkubwa sana, bila kusahau huduma ya mtu kama Golala eneo la katikati ya uwanja.
Bwana mdogo Semfuko ni nafasi yake nyingine pia anapata nafasi ya kuonyesha na kujiweka sokoni katika wakati mzuri zaidi. Kwa hiyo hilo ni eneo la kiufundi na kwa wachezaji, lakini ukienda kwenye eneo la msimamo wa ligi bado vita ni mbichi sana katika eneo la kuwania ama kujisimenti katika nafasi ya 4 kwa sababu ligi upande wa Coast. Kwa hiyo pasi na shaka kadiri ambavyo atakuwa dondosha alama ndio atakuwa anakaribisha ile hali ya uhatari pengine karibiwa zaidi, lakini kama atapata alama maana yake anazidi kuendelea kuacha gap baina yeye na wenzake ambao wanafuata nyuma yake. Kwa hiyo ni moja ya mchezo ambao una vitu vingi ndani yake, lakini kubwa zaidi namna gani ambavyo Coast natamani kuona na kwenda kumheshimu vipi Yanga na angalau kuweza kuondoka na moja ama kupata ushindi.
Alama tatu kwa Coastal Union ni muhimu kweli kweli katika mchezo wa siku ya kesho, lakini kwa namna ambavyo tumeweza kuangalia trend ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, ni timu ambayo inafunga lakini pia inaruhusu kufungwa na wamesharuhusu mabao 18, lakini wameshafunga mabao 18, wao wakiwa wamefunga mabao 17. Unapokutana na timu kama Young Africans, unahisi uwiano unabidi uwepo mzuri kwa kiasi gani ili basi timu iweze kuwa bora katika maeneo yote na kuweza kuhimili mikiki mikiki pale ambapo watakuwa wanalazimishwa makosa? Salama Ngale.
Kitu cha kwanza kwenye swala zima la nidhamu ya kiulinzi ni namna ambavyo mtakuwa mnatumana, lakini pia pale ambapo mtaweza kukaa ama kuwaweka kwenye lindo au kwenye sijui nisemeje, yani kukaba wachezaji wa Yanga katika maeneo husika. Kwa mfano utazungumzia kina Miraji eneo la pembeni kwa upande wa Coast, utarudi eneo la kujilinda zaidi kwa maana kwa eneo la mlinda mlango mtu kama Ley Matampi, mchezaji ambaye watakuwa wanamtegemea zaidi katika ile eneo kwa ukomavu wake, aidha kwenye viwanja vya mazoezi au katika mchezo husika, namna ya kuassist kimaelekezo, lakini pia mechi ikiwa inaendelea. Utatoka hapo utakuja katika eneo la kujilinda, katika eneo la kiungo wa chini. Tafsiri yake ni kwamba kwanza unategemea kutakuwa na nidhamu kubwa sana katika eneo la pembeni kwa hao mafullback kuto kupanda zaidi, lakini pili unategemea kwa aina ya mchezo ambao Yanga amekuwa akiutumia siku za hivi karibuni, haswa katika washambuliaji wake wale wa mbele ambao anawatumia, labda Joseph Gede ambaye atasimama katikati aweze kuwekwa kwenye lindo aidha na Lawi au na Feli Mulumba katika hayo mazingira. Utarudi pia kwa mfano kwa Clement Mzize, hata Azizi. Kwa hiyo hayo mazingira tunayozungumza hapa kwamba nidhamu yao kiulinzi ambayo itawasaidia pengine kuto kuruhusu goli lingine katika huo mchezo.
Okay, nikija kwako Leonard sasa, kwa namna ambavyo tumeweza kutazama, tulikuwa wote wakati tunajiandaa kuingia hapa, tumetazama namna ambavyo mchezo wa kwanza ulikuwepo baina ya Coastal Union dhidi ya Young Africans. Kesho wanacheza mchezo marudiano. Cross ya ilipigwa cross ya Jesus
Kwa Morocco.
Morocco, Jezui.
Ducapel Moloko, Clement Mzize anaiandikia Young Africans bao la pekee katika mchezo ule. Unahisi Coastal wataendelea pale walipoishia katika mchezo wa kwanza au hali itakuwa tofauti, ukizingatia kwamba mmoja yupo kwenye mahesabu ya kupigania nafasi nne za juu, lakini Young Africans yeye anataka kuendelea pale alipoishia na kuweza kujihakikishia zaidi kuelekea katika kutoa ubingwa, ukizingatia pia kwamba katika mchezo uliopita JKT Tanzania ni kama amemchafulia rekodi zake?
Yes, kwenye mechi ya kwanza ambayo Yanga walishinda bao 1-0 likifungwa na Mzize baada ya mpira wa cross ambao ulichongwa na Morocco. Ni mechi ambayo Coastal Union walianza wakiwa kwenye eneo la ulinzi zaidi, walikuwa wanachezea kutokea nyuma zaidi, lakini unaweza ukaona jinsi gani ambavyo walikuwa wana umakini mkubwa kujilinda. Changamoto kubwa ambayo ilikuja kutokea ni jinsi gani ambavyo Gamondi aliweza kuifungua safu yao ya ulinzi, kwa sababu aliweza kufanya mabadiliko ambayo yalileta tija, kwa maana kumuingiza Mzize pamoja na kumuingiza Winga, kwa sababu Coastal walikuwa na tabia ya kubana eneo la katikati. Ubora wa Yanga upo katika eneo la katikati, kwa hivyo ukiweza kubana lile eneo utawanyima faida Yanga. Lakini baada ya hapo namuona Gamondi akasema okay, nimefunga eneo la katikati, wacha niingize winga asilia kwa maana Morocco, alafu nimuingize mshambuliaji ambaye ni Mzize aende kupiga cross alafu azitumie. Kwa hivyo kwenye mechi ya kesho kama akija hivyo, nafikiri Gamondi amekuwa ni kocha ambaye anaweza kusoma wapinzani vizuri. Kwa hivyo ni mechi ngumu kwa pande zote mbili, ila ingawaje naweza kuona copy and paste ambayo Coastal walicheza dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex, na mechi iliisha kwa suluhu bila kufungana, ile mechi ambayo Coastal walikuwa wako very compact kwenye eneo la ulinzi, walikuwa na nidhamu kubwa sana nyuma, kwa hawapandi muda wote kwenda kushambulia, walikuwa na bana ile nafasi nusu zisizo wazi muda wote kiwanjani. Kwa hivyo ni mechi ngumu kwa Yanga, ingawaje changamoto ambayo imekuwa ikikumba timu nyingi sana ni ubora wa nyota mmoja mmoja wa Yanga kuweza kuifungua safu ya ulinzi, ile umakini na utulivu wanapokuwa katika eneo la hatari ndio imekuwa ni faida kubwa sana kwa Yanga Na dhidi ya timu hizi ambazo zilikuwa kucheza katika eneo la kujilinda zaidi.
Young Africans Coastal Union walionekana kufanikiwa katika mpango kazi katika mchezo wa kwanza mpaka katika dakika za mwishoni kabisa, ndipo dakika zile za mwisho kabisa 20 za mwisho ndipo Young Africans wakapata bao.
Dakika 70 hivi kona.
Unawaona Coastal Union kwa sababu wao wanaingia kama timu ya pili katika mchezo huu, unaona wakiwa wanaweza kuwa na akili yao katika mchezo kwa dakika zote 90?
Yes, kwanza jambo la kwanza hapa ni kumpongeza kocha wao David Ouma. Ni miongoni mwa makocha ambao ukiwasikiliza kwenye press wamekuwa na uwezo sana kuelezea ubora na madhaifu ya timu pinzani, kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini unaweza ukasema kwenye eneo jingine ni kwa kiasi gani ambavyo watakuwa wavumilivu uwanjani. Kukaba muda wote kila kilango sio jambo jepesi. Kukaba muda wote jambo gumu sana. Kwa hivyo ni uvumilivu unahitajika, lakini pia kutofanya makosa mchezaji mmoja mmoja kwa kila katika nyakati za kujirudia na kwa changamoto.
Uvumilivu pia unahitajika, kama wewe ambavyo ulikuwa na uvumilivu, umesubiri Salamangale amechambua, imefika zamu yako umechambua.
Ya, kwa kosa. Ndio.
Uko vizuri?
Tuko poa.
Naam, tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, goli pekee la Paul Peter Kasunda limeipa ushindi wa goli 1-0 Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Wanakino Boys KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Ushindi huo umeifanya Dodoma Jiji ipande kutoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC ikifikisha alama 28, huku KMC ikiendelea kuwepo katika nafasi ya 5 kwa alama 32 ambazo wamejiandikishia mpaka sasa. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Jamhuri, mtangazaji akiwa ni Alwatan Ramadhan Ngoda.
Inapigwa pasi moja nzuri na imefika kwa Emmanuel Joseph Martin, lazimisha cross ndani, inapita bado Paul Peter Kasunda hana cha kufanya zaidi ya hiki. Paul Peter Kasunda, angalia krosi ya kushindilia ya Emmanuel Joseph Martin, angalia umaliziaji wa kikatili kutoka kwa Paul Peter Kasunda. Kila mmoja aliwajibika, lakini aliyewajibika kwa faida ni Paul Peter Kasunda.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika mtanange huu ambao ulipigwa leo jioni na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Leonard pamoja na Salama, Dodoma Jiji wana changamoto sehemu gani? Kwa sababu katika michezo mingi ambayo wanacheza, tukiangalia mchezo dhidi ya Geita, mchezo dhidi ya Tabora, walioshinda, waliofungwa, majini yao ya kufunga ni goli moja, moja, moja. Kama watafungwa na wenyewe watafungwa moja. Hata ukitazama katika kikosi chao, anayeongoza kwa ufungaji wa mabao ni Emmanuel Mwaterema, ana magoli 4 na assist 1, lakini anayefuatia hapo ni Paul Peter ambaye ana magoli 3 ukijumlisha na goli hili ambalo amefunga leo.
Matatu.
Emmanuel Martin ni mlinzi lakini naye ana magoli 3. Yasin Mgaza ana magoli 2 na waliobaki wote wana magoli moja moja. Kuwa na timu ambayo kinara wa upachikaji wa mabao ana mabao 4 pekee, hii ni changamoto kiasi gani kuelekea katika kutimiza mpango kazi wa mwalimu?
Yes, ukiangalia kwanza changamoto kubwa sana kwenye football ni kutengeneza balance ya kikosi. Yaani katika eneo la ulinzi uwe vizuri, katika eneo la kiungo uwe vizuri, na katika eneo la kushambulia uwe vizuri. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa makocha. Kwa upande wa Dodoma Jiji unaweza ukaona mwalimu amejaribu kujitahidi sana Francis Baraza katika eneo la kujilinda. Angalia hata kwenye mechi ambazo zimepita ameruhusu mabao mangapi? Ni mabao machache ambayo ameyaruhusu katika langoni mwake. Kwa hivyo amejitahidi katika eneo la ulinzi kuweka uimara kwa kiasi chake, lakini pia changamoto kubwa ni eneo la kumalizia. Lakini sio tu kwamba ni eneo la kumalizia, ila nafasi zinatengenezwa ngapi kwenye mechi husika. Hilo ni swali kubwa ambalo unapaswa kuliuliza kwa Dodoma Jiji, kwa sababu hata kwenye hii mechi ukifuatilia hapa, nafasi ambazo zimetengeneza Dodoma Jiji hazikuzidi tatu ambazo ni za wazi. Kwa hivyo lazima tujiulize kwamba kwa nini imekuwa ni changamoto za wao kutengeneza hiyo nafasi za kwenda kuzitumia. Unamzungumzia Paul Peter ambaye amefunga bao hili, bao pekee. Kapiga mashuti matano on target mpaka sasa kwenye ligi kuu, lakini kafunga mabao matatu. Kwa hivyo unaweza kuona licha kwamba ana mabao matatu, ila hata mashuti ambayo amelenga lango ni matano. Mpaka sasa katika mechi takriban 17 zaidi kacheza, ni idadi ndogo ambayo amepiga. Kwa hivyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ambavyo Dodoma Jiji wanakumbwa pia na changamoto ya kutengeneza hizo nafasi, kwa sababu ili ufunge unapaswa kutumia nafasi. Na kwenye football kuna mabox mawili ya kida kilango, box la timu pinzani na box la kwako. Lakini Dodoma Jiji umefika mara ngapi kwenye box la timu pinzani kwenye hii mechi pia ambayo umeangalia? Kwa hivyo unaweza kuona changamoto kubwa ni nafasi wanazotengeneza ni finyu, lakini pia kwenye box hawafiki mara kwa mara. Huwezi ukafunga bao kama hawafiki mara kwa mara.
Salamangale, tutazame sasa Dodoma Jiji, unahisi ni kipi Mwalimu Francis Baraza anapaswa kukifanya, kwa sababu katika msimu uliopita wa 2022 2023 mpaka msimu unaisha, Dodoma Jiji ilitoka Jumla kwa yote ilimaliza na hasi 11 katika mabao, ikiwa imefunga 27, imefungwa 36. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza inadaiwa hasi 5 katika idadi yale ya mabao ya kufunga na kufungwa. Unahisi changamoto yao imekuwa ni ipi ambayo inaendelea kujirudia kila kuchwao?
Inabidi tuanzie mbali kidogo. Unajua msimu huu Dodoma Jiji imefanya mabadiliko pia benchi la ufundi. Na hilo ni eneo pia linaweza likachangia kwa namna fulani timu kupoteza uelekeo ama yani kutoka uelekeo mmoja kuelekea uelekeo mwingine. Kwa hiyo tukianzia hapo utakuja kuanza kuhoji na kuuliza ni kwa kipindi gani mwalimu Baraza amekaa. Lakini katika kipindi ambacho Baraza amekaa kwenye timu amefanya mabadiliko ya aina gani na kwa wachezaji wa aina gani au kwa wachezaji wangapi. Kitu pekee ambacho ninakiamini ni kwamba Baraza yupo kwenye pressure ya kwamba tucheze tusipoteze mchezo ili tusishuke daraja wala kucheza playoff. Kwa hiyo kwenye kuzingatia hilo, haijalishi timu inachezaje, jambo la muhimu ni kutokupoteza mchezo. Isivyo bahati kwa msimu huu Dodoma Jiji katika alama ambazo nyingi amevuna ni katika uwanja wake wa nyumbani. Yaani pale tunapopaona Jamhuri ndiko ambako ameshinda mechi zake nyingi. Na kwenye hayo mazingira pia utaelewa hata changamoto ambayo anakutana nayo mwalimu Baraza kwamba tatizo lilokuwepo kabla yeye kufika bado limekuwa likiendelea. Kwa mfano, eneo lao la kushambulia kwenye hizo mechi 17 ambazo nazungumza, I mean Leonard kwa upande wa Paul Peter amecheza tangu kuanzia mwalimu yupi, maana yake ni tangu msimu unaanza, maana yake hii changamoto ilikuwepo hapo kabla. Kitu pekee ambacho ninakiamini na itaendelea kuwa kizuri kwa upande wa Dodoma, namna gani ambavyo wamekuwa wakicheza kama timu, lakini bila kufanya makosa mengi ambayo yamekuwa yakigharimu au kuruhusu magoli mengi. Hapo umetoka kusoma takwimu kwamba watafungwa goli moja, then kama ndio hawezi kufunga basi na hawatozidisha goli la kufungwa zaidi ya hapo.
Na wakisawazisha basi ni 1-0, inaenda hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Maana yake ni kwamba angalau ni kwamba tunapunguza kiwango cha makosa ambacho kitatufanya sisi tusiruhusu magoli mengi. Kwenye huu mchezo mpaka dakika 90 na kama sio kipindi cha kwanza, KMC hakuwa shot on. Yaani KMC wamecheza, wamemiliki mpira kwa muda mwingi zaidi, wamefika zaidi karibu na uso wa lango la Dodoma Jiji, lakini hakukuwa na on target. Maana yake ni kwamba sawa, sisi hatuwezi kufunga magoli mengi, basi ile moja tunalipata basi tuweze kulilinda. Okay, umetuzidi, umetufunga goli moja, basi usizidishe zaidi ya hapo. Kwa hiyo ninamuelewa mwalimu Baraza na ninaelewa kile ambacho wanapitia. Ndani ya kipindi kifupi ufanye vyote, timu icheze vizuri, itengeneze nafasi, lakini pia waweze kuzitumia. Kumbuka mwalimu hamfundishi mchezaji wake wa Premier League kwenda kufunga, ila anatoa mbinu ambazo zitatengeneza timu ama zitafanya timu iweze na nafasi nyingi ili washambuliaji waweze kufanyaje, waende kuzitumia. Kwa kwenye hayo mazingira unarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kuangalia pia upinzani ambao kwenye ligi kuu na changamoto zingine ambazo zinaikumba Dodoma Jiji.
Leonard Musikula, kwako hili unalitazama vipi la msimu uliopita hasi 11, lakini mpaka sasa kwa michezo takriban 23 ambayo imeshachezwa idadi yao ya mabao ya kufunga na kufungwa pia sio nzuri?
Unajua changamoto kubwa Akida Kilango sio tu kwa Dodoma Jiji. Changamoto ni kwamba tunasema ile ingia toka ya watu ambao wanatumia kwenye mechi ni wale ambao pia walitoka katika timu ambazo wametoka, wamekuja pia kwenye timu yako nao hawawezi kubadilika. Yaani ninachokizungumzia hapa, kama utanielewa, ni kwa kiasi gani hizi timu hazileti sura mpya kwenye timu zao. Yaani hazileti watu ambao wanaweza kuwa ni msaada kwenye timu zao. Yaani nazungumzia hapa mabadilishano ya wachezaji kwenye ligi kuu imekuwa ni ya wale wale, kitu ambacho kinapelekea timu nyingi hazibadiliki katika aina ya uchezaji ama hazifanye maendeleo, hazilete maendeleo. Unakuja kuona kwa kiasi gani ambavyo Yanga na Simba na Azam wamekuwa wakipiga hatua kubwa. Kwa sababu gani? Wanaleta watu wapya, watu ambao wana kiu, watu ambao wanatamani kufanya mambo makubwa kwenye ligi. Lakini hao ambao sasa hivi wapo kwenye ligi kuu, Dodoma, KMC, Tanzania Prison, JKT, unakuta ni sura zile zile, wale wale ambao katika msimu uliopita walikuwa na changamoto mbaya, wanakuja kwenye timu yako pia hawawezi kuboresha kile ambacho wanapaswa kufanya. Kwa hivyo changamoto kubwa ukiangalia ni kwa kiasi gani hizi timu zitaweza kufanya refreshment nzuri ya kikosi, kuleta watu ambao wataweza kuongeza kitu kwenye kikosi, kwa sababu kama unamchukua mtu ambaye ametoka Mbeya City, timu yake imeshuka daraja msimu uliopita, je, akija kwenye timu yako ataweza kuboresha na kuongeza kitu cha faida kwenye kikosi? Hiyo ni changamoto nyingine.
Leonard Musikula huyo umetoka kumsikiliza akizungumza hapo. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea baada yako mengi ukifahamu hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango.
Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, lakini niko hapa na wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja na Leonard Musikula. Na tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewapongeza waandaaji wa mashindano mbalimbali ya michezo kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo Kombe la Muungano ambalo fainali ni kesho uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, kati ya mnyama Simba na matajiri wa Chamazi Azam FC. Rais Samia hajaacha kumtania Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusu timu yake ya Simba anayoishabikia, akisema wasiidharau Azam FC maana matokeo yanaweza kuwa tofauti na matarajio yao.
Ninawashukuru waandaaji wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mpira wa miguu ya Muungano ambao timu ya mdogo wangu Kassim imeingia leo, lakini wasiwadharau sana Azam, huenda matokeo yakawa mengine kabisa.
Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewakaribisha watu kushuhudia fainali ya Kombe la Muungano kati ya Simba na Azam FC itakayochezwa kesho saa 2:15 usiku uwanja wa New Amaan Complex mjini Unguja, Zanzibar.
Kutambua michango ya viongozi mbalimbali kupitia utoaji nishani maalum za Muungano. Kumekuwa na uzinduzi wa machapisho mbalimbali, matamasha ya usiku na ligi ya mashindano ya mpira wa miguu inayoendelea jijini Zanzibar, na tayari timu mbili zimeingia fainali, nazo ni Simba Sports Club na Azam FC, ambazo mchezo wa fainali utachezwa kesho tarehe 27 pale Amani Stadium jijini Zanzibar. Wote mnakaribishwa.
Naam, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapo akisema wote mnakaribishwa, na nikusisitize tu kwamba unaweza kulipia kisimbuzi chako 25,000 basi ili uweze kutazama mchezo huo. Na Salama Ngale alikuwa anasema 25,000 it's nothing, unaweza ukalipia na ukatazama mchezo huo.
Kwa sauti ya Leonard Musikula.
Nije kwa sauti ya Leonard Musikula. Nije kwako Leonard, sasa tutazame mchezo wenyewe wa siku ya kesho. Simba Sports Club mpaka sasa kwa msimu huu sehemu alipobakisha matarajio yao kuweza kubeba kombe ni katika ligi kuu ya NBC, lakini pia katika kombe hili la Muungano ambalo wanashiriki. Vivyo hivyo kwa Azam FC nao pia wao kwao inaongezeka na kombe la CRDB. Kwa hali ilivyo hivyo, unatazama mchezo utakuwa ni mgumu kiasi gani, ukizingatia pia kwamba wawili hawa wamekuwa na mvutano mkubwa sana inapokuja katika dakika 90 ndani ya uwanja.
Kinyang'anyiro cha nafasi ya pili kunako NBC Premier League kipo Zanzibar, mchezo wa fainali Muungano. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana kwenda kuitazama, lakini tukishuhudia mechi ya kwanza iliyomalizika kwa bao 1-1 pale CCM Kirumba, lakini ukizingatia kikosi cha Simba kwenye mechi yao dhidi ya KVZ ilikuwa ni mechi nzuri ambayo jaribu kutengeneza timu, na upande wa Azam ambao pia walishinda vizuri mabao 5-2. Unaweza ukasema ni fursa kwa pande zote mbili, ukizingatia ni mashindano ambayo unaweza ukasema inatumika pia kwenye kudevelop kikosi. Unajua kuna nyakati ambazo mwalimu unapaswa kupata mechi kama hizi ambazo zitakuwa ziko very tough ili kuweza kuiboresha kikosi chako na kuweza kukinua vizuri kwa sababu ya ligi kuu na pengine. Lakini pia kwa upande mwingine ni timu hizi mbili ambazo unaweza ukasema zimeonyeshana umwamba kwa kila mtu. Nafikiri hapo kesho tutashuhudia mechi ngumu sana. Ingawaje najaribu kuangalia jinsi gani ambavyo Azam wamejipanga vizuri zaidi kuliko ukionyesha na Simba kutokana na form ya pande zote mbili ukizingatia, lakini pia hata na ile tunasema kwa mfano ukiangalia mechi ya jana ya Azam ukifuatilia kwa kina unaweza kuona kama vile walikuwa na jaribu kutoa ujumbe fulani hivi. Inawezekana pia hata wachezaji wao wenyewe pia wanaitaka mashindano kama wanaitaka hata ile taji, lakini pia inakuwa ni bora zaidi wanapokutana na kikosi kama cha Simba kwa sababu inakuwa sio mechi ndogo hapo. Haijalishi Simba yupo kwenye nyakati gani ama anapitia nini, lakini anakutana dhidi ya Azam, hiyo inakuwa ni Mzizima Derby. Kwa hiyo inakuwa ni jambo lingine.
Naam, Salama Ngale, nikija kwako sasa, tukitazama kwa mfano Azam FC katika mchezo huu ambao wameicheza jana na kuushinda kwa mabao 5-2, unaona kwamba sasa mbinu za Mwalimu Yusuf Dabo pamoja na Bruno Ferry wanapoitazama Azam FC ikicheza wanafurahia na kusema hiki ndicho tunachokitaka.
Inawezekana ikawa hivyo, japo isiyo kwa 100%. Isiyo kwa 100% kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, ukirejesha hiyo hali kwenye ligi kuu, bado kwenye mbio za ubingwa hawana wakati mzuri Azam FC. Lakini ukirudi kwenye performance wise na changamoto za wachezaji wake ambao wako nazo hasa eneo la kushambulia, Ni sababu ya pili ambayo inapelekea pengine asiwe na furaha kwa 100%. Kwa mfano inakaribia ni nusu msimu nadhani kama tangu duru ya pili imeanza, Azam FC wamekuwa na changamoto washambuliaji wao ambao walikuwa wanawategemea katika eneo lao la namba 9 kama mshambuliaji wa mwisho ambao anasimama pale. Lakini ukomavu wao, uwezo wao wa kuweza kuelekeza ama kutoa maelekezo kwa wachezaji wake, lakini pia wachezaji wao kuweza kupokea na kutumia uwezo wao kufanikisha kile ambacho walimu wamekuwa kikizungumza, kimekuwa kikimpa faraja ama kikimtia nguvu zaidi mwalimu Bruno Ferri, kwa sababu ya kile ambacho tumekuwa tukiona kwa Azam FC. Azam wamekuwa wakicheza mechi zao bila kuwa na standing striker. Badala yake wamekuwa wakitumia viungo washambuliaji kuweza kufunga kwenye hizo mechi, lakini pia kushinda kwenye hizo mechi ambazo wamekuwa wakicheza. Kwa mfano, Kipre Junior ni miongoni mwa wachezaji hatari sana kwa upande wa Azam FC. Amekuwa akionekana kama mchezaji wa mwisho, lakini muda mwingi amekuwa akitanua safu ya ulinzi ya timu pinzani, hatoa mwanya wachezaji wengine kuingia na kwenda kucheza. Mara kadhaa pia amemtumia Ayub Lianga, amemtumia Abdul Suleiman Sopu. Namna ambavyo amekuwa akiokota mpira ya pili ama akisogea zaidi kwenye box, Faisal Salum amekuwa akitoa faida kiasi ambacho mpaka kwenye ligi kuu ni anakamata nafasi ya pili kwenye ile orodha ya wafungaji. Kwa hiyo unaelewa kwamba mwalimu Azam FC kama angekuwa yuko sawa sawa ama kikosi kimetimia, angekuwa na kitu bora zaidi ambacho hiki kunacho kwa sasa hivi. Lakini ukienda kwenye mchezo wenyewe na performance zao, bado Azam FC ana hiyo nguvu ya kwenda kuzungumza ama ya kwenda kuonesha kitu, na hapa ndipo ambapo unakwenda kusupport ama unakwenda kukubaliana nayo kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia. Kwa nini? Ni kwamba performance wise kwenye ligi kuu Simba hayupo katika wakati mzuri, au ukienda katika mechi tano zilizopita Simba yupo katika nafasi nzuri, yani hayupo katika ile hali nzuri kupata matokeo ya dakika 90 kwa maana ya jumla. Ukienda kwa Azam FC yupo sawa, performance wise Simba yuko sawa sawa, ukienda kwa Azam FC yuko sawa. Maana yake ni kwamba kama utamtazama Azam FC kwa jicho la huyu ni Azam FC, labda nina namba ama rekodi za kumfunga, inaweza akakutokea puani, ama Azam FC akasema kwamba mimi saizi niko sawa. Maana hii kauli haimkumbushi tu Simba kwamba nenda akashinde mechi. Hii kauli pia Azam FC anakwenda kudhihirisha kwamba rais ameona sisi tuko sawa na lazima tukufunge, ili kuthibitisha ama kudhihirisha kwamba kweli sisi tupo sawa. Kwa hiyo unaelewa mazingira ya hata kwenye mechi zilizopita za nusu finali hii ya Ligi ya Mapinduzi, Simba alivyokuwa anacheza mpaka anafunga na alivyokuwa anacheza Azam FC mpaka anapata magoli 5, unaona kabisa ni timu mbili ambazo zinazungumza lugha mbili tofauti.
Azam FC walikuwa wanaonyesha kwamba kuna kitu lazima tunakihitaji.
Yani ile unasema statement of intent kwamba mimi nalitaka taji.
Musikula, sasa kwa kifupi, kabla sijaendelea kutazama habari nyingine, unahisi sasa, ulizungumzia hapo mwanzo kwamba katika ligi kuu ya NBC namba 1 ni Young Africans, 2 Azam FC, anafuata hapo Simba Sports Club, Coastal Union na wengine wanafuata huko chini. Mchezo huu wa kesho matokeo yake yatakuwa na athari zipi sasa wawili hawa watakaporejea katika ligi kuu ya NBC, ukizingatia pia kwamba bado hawajamalizana?
Simba kuifunga Azam kwenye mchezo wa fainali ni turning point nzuri, wataporejea kwenye ligi kuu. Itakuwa itawapa morali nzuri zaidi, lakini wakipoteza itaendelea kudidimiza ile winning mentality kwa wachezaji. Lakini pia kwa Azam nao wakipata ushindi mbele ya Simba kwenye mchezo wa fainali itazidi kuibua morali zaidi kwenye kikosi chao, kuamini kwamba basi kumbe nao wana uwezo mzuri pia wa kushinda mechi ya pili na kushinda katika nafasi ya pili ya ligi. Kwa hivyo ni mechi ambazo matokeo yataenda kureflect pia nini ambacho kinajiri katika michezo ya ligi kuu wataporejea. Yeah.
Salama, matokeo kwako unaona yakireflect kitu gani?
Ni wazi kwamba itapelekea mchezo wa ligi kuu kuwa ngumu zaidi baina ya hawa wawili, kwa sababu kwanza vita ya nafasi ya pili inaendelea, lakini kuweka kumbukumbu vizuri kwa msimu huu ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho timu zote tatu zinapambana kwenye ligi kuu.
Naam, ni Salama Ngale huyo pamoja na Leonard Musikula. Nikusisitize tu kwamba lipia kisimbuzi chako basi ili uweze kushuhudia mchezo huu utakaopigwa kesho majira ya saa 2:15 usiku na kuonyesha mubashara kupitia Azam TV. Mdau mkubwa wa michezo nchini Robert Muchunguzi ambaye ni mkurugenzi wa Robi One Pharmacy amesema ataendelea kudhamini michezo mbalimbali nchini kwani michezo ni afya. Imezoeleka kuiona Robi One Pharmacy ikidhamini vitasa, lakini kwa mwaka huu imehusika katika udhamini wa Kombe la Mapinduzi lililofanyika Januari mwaka huu pamoja na Kombe la Muungano linaloendelea sasa visiwani Zanzibar.
Sisi Robi One Pharmacy tunajiunga tena na Zanzibar kuhakikisha huduma za afya zinasimama vizuri.
Na kama umefuatilia wa michezo, tulijiunga na Mapinduzi Cup kwenye mara ya kwanza, sasa hivi tunaingia tena kwenye Muungano Cup. Kwa hiyo tuko bega kwa bega kuhakikisha afya za wachezaji Zanzibar zinaimarika, na kila hatua tunakuwa tukiwasiliana na wachezaji kuhakikisha afya zao zimeimarika vizuri. Sababu kubwa sisi Robi One Pharmacy kuingia kwenye udhamini wa michezo ni kuhakikisha afya zote kwenye mabondia, kwenye watu wa mipira ya miguu, kwenye mipira ya mikono, kuhakikisha afya zao zinaimarika, kwa sababu tayari ukiangalia wale watu watumia energy kubwa kuhakikisha wanacheza, na watu watambue kwamba huduma ya afya ni nzuri sana, kwa sababu bila afya kazi yote haiwezi kuendelea kama afya haijasimama. Kwa hiyo sisi kama Robi One Pharmacy tunachagua hilo kuhakikisha afya ya Mtanzania inaimarika pamoja na mgeni anayetoka nchi za nje kuingia Tanzania. Na dhumuni kubwa kuhakikisha tunaingia kwenye michezo kwenye upande wa afya ni kuhakikisha kila mchezaji au mtu yote anayeshiriki ligi kama marathoni au mpira wa mikono ni kuhakikisha afya yake inaimarika, kwa sababu mtu anayefanya mazoezi kidogo kiafya anakuwa ameimarika. Na pamoja na hayo, ukiangalia watu wote ambao wanafanya mazoezi huduma zao zinakuwa bora zaidi kuliko mtu ambaye afanye mazoezi. Kwa hiyo tuliona hilo kwamba tusimame sawa sawa nao kuhakikisha kila kitu inaenda sawa. Na sio kwamba tu ni hao, tumeshiriki sehemu nyingi nyingi, kama ukiona juzi kwa marathon Moshi, tulikuwa huko Moshi, tumerudi, tunaendelea na Zanzibar na ligi nyinginezo zikija mbele yetu, tunakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunasimama nao.
Na ni Robert Muchunguzi huyu mkurugenzi wa Robi One Pharmacy. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, ofisa habari wa timu ya Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amewaomba wadau wa soka ndani na nje ya mkoa wa Morogoro kujitokeza kwa wingi kuipa hamasa ya ushindi timu hiyo katika michezo yake iliyosalia kwa lengo la kuipa nguvu ya kusalia katika ligi kuu ya NBC. Kwa sasa Mtibwa Sugar inashika mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa na alama 17 mara baada ya kucheza katika michezo 22.
Niseme tu Mtibwa kama timu tumekuwa na msimu mbaya umepelekea kuwa kwenye nafasi hii. Tunajaribu sasa kuwatembelea wadau mbalimbali kuona tunapata mawazo yao. Ni kweli nimejaribu kutembea sehemu mbalimbali na leo nimekutana na mkurugenzi mtendaji wa kituo kikubwa cha michezo hapa Sokoine Mvomero, na nadhani tuna jukumu sisi, endapo tutafanikiwa kusalia kwenye ligi, tupange mikakati mikubwa ya kuhakikisha Mtibwa hii inarejesha makali yake kwenye ligi kuu ya NBC. Si jambo jepesi. Nimesafiri umbali mrefu, najaribu kuwaona wadau wenye uchungu, na nimefurahi safari yangu imezaa matunda kwa 100%.
Kuona Mtibwa ikisalia nafasi ya mwisho kwa kweli haileti picha nzuri, na mimi kama mtu tu mwenye mapenzi mema na Mtibwa ambayo kimsingi iko katika wilaya yangu ya Mvomero, ninaguswa sana. Moja ya hamasa ni kushauri kidogo katika masuala ya technical, lakini pia mimi nafurahi sana ile hamasa ya mama yetu Mama Samia. Ameweka fungu pale, amehamasisha vijana wanapokuwa katika mechi mbalimbali hasa zile kubwa. Kwa hiyo na mimi nimeona nahamasika kwa staili ya namna hiyo kwamba hata Mtibwa basi na wenyewe tuwawekee angalau kidogo, sawa eh? Kwa hiyo mimi kama hiyo mechi 8 ambazo nimezungumza na wenzangu hapo wameliongelea, tumeona kwamba tuhamasishe kidogo, kila mechi tuweke kibunda cha shilingi milioni 2. Vijana pale wanapambana, wakishinda wanaondoka nayo, wanakwenda nayo nyumbani.
Naam, ni Tobias Kifaru tumetoka kumsikiliza hapo, lakini pia mdau wa Mtibwa Sugar akiwa anaweza kuzungumza hapo. Tukiwatazama sasa Mtibwa Sugar utaona kwamba msimu wa mwisho ambao alionekana walau kuwa katika nafasi nzuri ni misimu miwili iliyopita ambapo hawakucheza playoff, walimaliza katika nafasi ya 10 wakiwa na alama 35 katika mechi zote 30 walizocheza. Lakini msimu uliopita ilishuka daraja, hapa nikazungumzia Mbeya Kwanza pamoja na Polisi Tanzania, alishuka daraja kwanza kabisa alikuwa na alama 25, alama ambazo Mtibwa mpaka hivi tunavyozungumza hajazifikia. Hili litaleta ugumu kiasi gani kwa hiki ambacho Tobias Kifaru anakizungumza cha wao kuhakikisha wanasalia katika ligi kuu ya NBC msimu ujao? Salama Ngale.
Anacheka kama mazuri. Unajua Mtibwa, moja ya kitu ambacho unasema yani ni ngumu kukielezea ni kwamba changamoto yao kubwa sio pesa, yani kwa maana ya swala zima la kiuchumi, Na ukiangalia timu nyingi ambazo zimekuwa zikishuka daraja ama zimekuwa labda pambana kucheza playoff, ukienda kuangalia takwimu zao au namba zao na ukienda kuangalia chimbuko la tatizo lao, mara zote imekuwa ni swala zima la kiuchumi, lakini Mtibwa hawapo kwenye hicho kipengele. Sasa utarudi kwenye
Na uzuri pia kwenye hilo Salama Ngale ni kwamba kwa sasa hivi katika ligi kuu ya NBC ni ngumu kukuta timu yenye ukata wa fedha kwa sababu Azam FC, Azam Media Limited ameweza kuweka fedha hapo, mdhamini NBC ameweza kuweka fedha hapo, lakini pia vilabu vingi hamasa imekuwa ni kubwa.
yes, yeah. Amina Azam Media.
Sasa hivi si rahisi kukuta timu haina wadhamini hata wadogo wawili watatu.
Yes. Nina kusapoti kwenye hilo, ninakusapoti kwenye hilo kwa sababu ukiacha tu zile pesa ambazo Azam Media inapeleka, wao wenyewe tayari walikuwa wana nguvu na kuweza kujiendesha.
Kwa hiyo fedha sio sababu.
Kupitia UFM Radio kwenye kipindi cha U Live, aliwahi kuzungumza Kifaru, anasema wao wana budget mpaka ya miaka 50 mbele ya Mtibwa itakavyokuwa. Maana yake ni kwamba ni watu ambao wanajitosheleza katika hilo eneo, lakini ukija kwenye swala zima la kiuendeshaji, changamoto ilianzia hapo nadhani tangu msimu uliopita, lakini turudi pia katika engo ya ambayo alizungumza Leonard ule kwenye story ya Dodoma Jiji. Moja ya changamoto ambayo ipo ni swala zima la usajili, limewatafuna pia hata Mtibwa. Mtibwa msimu uliopita walisajili wachezaji na wa kigeni wakiwemo ndani yake. Akina Pasco Kitenge walitoka Coast wakaenda Mtibwa. Lakini mwisho wa picha msimu wakati unaanza, Kifaru akatoka aje kutuambia kwamba wachezaji wageni wameshindwa kuisaidia ama kuipambania nembo ya Mtibwa Sugar, watabakiwa na wazawa. Msimu huu miongoni mwa changamoto ambayo Mtibwa amekutana nayo ni wale waliowazalisha kina Chasambi wawapandishe kwenye timu za wakubwa na wachanganya ambao wamewachukua katika maeneo mengine waje kuwa timu moja.
Lakini kina Chasambi hao baadaye wanaruhusiwa wanaondoka wakati timu inawahitaji
Sasa maana yake ni kwamba huwezi kuzuia kufanya biashara kama sera yako inakuruhusu. Lakini pili ni kwamba hao uliowaingiza ambao wamekomaa wanaweza kukusaidia kwa namna gani. Ukienda kuangalia kwa mfano namba kama za Seif Karia, labda ulitegemea kuona mchezaji ambaye anakuwa kiongozi ama wa mfano zaidi kwenye mechi ikiwa inaendelea, lakini anakosa huo mwendelezo. Wakaenda mbali zaidi, wakabadili mpaka na benchi la ufundi.
la ufundi.
Bado ndani ya kipindi hicho hicho timu icheze vizuri, timu ipate alama 3, timu ikae katika wastani mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona kama vile wamechelewa kwa sababu ya idadi ya alama ambazo wako nazo. Mara zote ambazo wamekuwa wakifanya hivyo wamekuwa kwenye nafasi ya 14, I mean 15 labda, I mean 14, 13, 12, ili wasicheze playoff au washuke daraja. Sasa ukienda
Lakini sasa hivi wanacheza playoff au hawaiwezekani? Ndio, hapana?
kwangu mimi ni ngumu.
Kwake yeye ni ngumu. Naam, tuendelee kutazama mengine ambayo tumekuandalia hapa katika Mshikemshike Viwanjani muda huu tukielekea kuitazama timu ya Biashara United Mara, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Amani Josia amesema mchezo wa mwisho wa ligi ya Championship dhidi ya timu ya Cosmopolitan FC utakaochezwa Aprili 28 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Karume mjini Musoma ni mchezo maalum wa kuwashukuru mashabiki wa timu hiyo walioisaidia tangu mwanzo wa msimu wa Championship. Amesema licha ya kutoshika nafasi ya kuingia ligi kuu moja kwa moja, lakini wana imani wataitumia vyema nafasi ya playoff kuhakikisha wanacheza katika ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Mechi dhidi ya Cosmo ni mechi ambayo itakayochezwa mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Cosmo ni mechi ambayo ni mechi ya kuaga, yani tuseme ni mechi kwa ajili ya washabiki wetu, mechi ya mwisho wa mechi za kwenye round ya kiushindani. Kwa hiyo tunachokifikiria ni kwamba tunaamini kwamba ni mechi ambayo haiwezi kubadili chochote, haiwezi kubadili chochote kwa upande wa Cosmo, ni mechi ambayo haiwezi kubadili chochote kwa upande wa Biashara. Still tukishinda tutabaki katika nafasi ile ya kiushindani ya playoff, lakini Cosmo vile vile. Kwa tunachokifikiri kwamba ni mechi ambayo tutakayoitumia kujaribu kuwapa nafasi wachezaji wetu, lakini pasipo kuathiri performance ya timu. Baadhi ya wachezaji watapata nafasi, lakini hatuwezi kuathiri performance ya timu kwa maana kwamba tunahitaji kushinda. Kama ambavyo Cosmo pia wako kwenye mwendelezo mzuri, unaona wameshinda mechi takriban 3 mfululizo, ni timu ambayo inafanya vizuri. So hatuwezi kuiunderrate, tunaichukulia kwa uzito mkubwa Kama moja ya mechi ambazo pia inahitaji kutuongezea pointi 3 kwenye ushindani wetu.
Naam, tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, Masandawana Mamelodi Sundowns muda huu walitakiwa kuwepo uwanjani wakiendelea kucheza katika mchezo wao marudiano nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance de Tunis katika dimba la Loftus lililopo mjini Pretoria. Lakini ni kwamba taarifa zilizopo, mchezo huo umelazimika kusimama katika dakika ya 20 ya mchezo kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea pale Pretoria, lakini pia radi ambazo zilikuwa zikipiga na kusababisha usumbufu kwa wachezaji, zilikuwa zikipiga wanalazimika kuziba masikio kutokana na mlio wa radi unaokuwa unajitokeza. Hivyo mratibu wa mchezo huo Baraka Kizuguto kutoka hapa Tanzania akalazimika kwa kushirikiana na waamuzi kuweza kusimamisha mchezo huo, na muda huu tunavyozungumza, wachezaji wametoka uwanjani wakisubiria hatma ya kuelezwa sasa kwamba mchezo huo utamalizika leo ama hali itakuwaje. Kwa kifupi sana, Leonard Musikula, Rulani Mokwena kocha wa Masandawana alikuwa akifurahia kucheza away, lakini hilo likaonekana kwamba limemtokea puani katika hatua ya hii ya nusu fainali katika mchezo wa mkondo wa kwanza, akapoteza dhidi ya Esperance de Tunis. Lakini sasa hivi ameenda mbali na kusema kwamba mtangulizi wake kwa siku za nyuma Pitso Mosimane aliweza kuiongoza Mamelodi katika misimu kadha ndio ikafanikiwa kutoa taji la ligi ya mabingwa Afrika, hivyo na yeye anahitaji kupewa muda zaidi, kitu ambacho kinafanya watu waanze kuhoji kwamba uwezo wake uko vipi.
Na ni kocha huyo huyo ambaye alisema kwamba kwenye press, anasema timu nyingi ambazo sasa hivi zinakutana na Mamelodi zimekuwa zikija kwa kujiami sana, yani zinakaba sana, zinapaki mabasi. Kama kwa mtu ashaye kuna OB basi ya Azam ile OB namba 1 chukua mawili ya paki yote uwanjani. Lakini ni jinsi ambavyo tunasema kwenye football hivi sasa ni mpira ambao unachezwa hadharani. Kwa kila mtu anataka kujiweka kwa umakini mkubwa kujilinda. Kwa hivyo unaweza kusema ni wana mechi ngumu sana Mamelodi siku za hivi karibuni.
Tusubiri tu kuona kwamba mchezo huo utaendelea au la. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, majira ya saa 4 kamili usiku, uwanja wa kimataifa wa Cairo nchini Misri, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly watakuwa dimbani kukipiga na TP Mazembe katika mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika. Mechi ya kwanza uwanja wa TP Mazembe mjini Lubumbashi, timu hizo zilitoka suluhu. Hivyo leo muda mchache kutoka sasa timu hizi zinakutana. Salama Mamelodi kwa wao kupata matokeo ambayo waliyapata pale Lubumbashi, Ahli kwa kupata matokeo ambayo waliyapata pale Lubumbashi, unahisi ni matokeo ambayo wenyewe walikuwa wanayafurahia?
Amin Ahli. Mazembe ndo kufurahishwa, ila Ahli aliyafurahia. Mazembe kwa sababu yuko nyumbani na tunafahamu kwamba moja ya silaha kubwa sana kwenye mpira wa Afrika ni kutumia vyema uwanja wako wa nyumbani. Japo ukirejea kwenye robo finali, yeye alikwenda kushindia nyumbani kwa Petro, ndo ikamfanya akaingia katika hii hatua.
Angola kule kule.
Kwa hiyo inaweza ikamtia moyo, lakini hawa ni Ahli ambao sasa hivi wameonekana kutokuwa na mpira mzuri, mpira wa kuvutia, lakini wamekuwa wakicheza kimkakati zaidi. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba Ahli ambayo inacheza kimkakati na kwa malengo zaidi dhidi ya TP Mazembe ambayo imeanza kurejea kwenye fomu yake na kutafuta ufalme ambao pengine waliupoteza katika hii michuano. Ni pressure juu ya pressure, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja dhidi ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia uwezo wa mwalimu kimbinu ambapo tayari mwalimu wa Ahli ameshaanza kujificha kwenye kivuli cha kwamba nipewe muda. Ni wazi kwamba mechi ni ngumu, lakini uzuri ni kwamba mechi za kimaamuzi. Unazungumzia Ahli ni miongoni mwa timu ambayo imecheza michezo mingi sana ya mtoano ikiwemo mechi nyingi za fainali. Kwa hiyo ni moja ya kigingi ambacho akiweza kumpiga TP Mazembe inawezekana tukazungumza mengine huko mbele.
Leonard Musikula, dakika moja kuhitimisha.
Marcel Koller, kocha mkuu wa Al Ahly, ana jukumu zito la kuweza kuchukua taji kwa mara mbili mfululizo msimu huu, lakini ana mechi ngumu dhidi ya TP Mazembe ambayo ilimfunga Mamelodi mechi ya kwanza.
Kama ulivyokuwa na subira wakati tunaanza kipindi, basi na subira utachambua Jumatatu. Kufika hapo niseme kwamba hatuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, niko hapa na Salama Ngale pamoja na Leonard Musikula. Uwe na usiku mwema.
Naenda zangu kwa Mpemba kununua chips.
Unaenda kula chips.